Tulipopeana taarifa siku tatu zilizopita kwamba leo Jumapili ya tarehe 26 mwezi huu wa 3 2016 17 kumradhi, kamati tendaji ya ZFA Taifa inakutana na tunaweza tukasema ni kikao cha kwanza tangu kupata wanachama wa 55 wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Kikao hichi kimefanyika kuanzia majira saa 2:30 leo hii kikijumuisha wajumbe wote wa kamati tendaji ya visiwa vyote viwili vya Unguja na Pemba. Kuna mambo ambayo kwamba yamezungumzwa, mengine yamepatiwa ufumbuzi ndani ya siku ya leo na baadhi yao yatakwenda kupatiwa ufumbuzi katika mkutano mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi unaofuata. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yamepatiwa ufumbuzi, kwanza, kwa pamoja kikao cha kamati tendaji kimeidhinisha au kumpitisha bila kupingwa kocha Abdul Ghani Himidi Msoma kuwa technical director wa chama chetu cha mpira wa miguu Zanzibar, kwa kifupi tunaita TD ama mkurugenzi wa ufundi. Lakini pia katika kikao hichi kuna siku mbili zilizopita huko nyuma, baadhi yetu tulikuwa tunasikia tu katika maeneo tofauti tofauti juu ya swala zima la mfumo wa ligi 2017-18 kwamba timu za Premier zinatakiwa ziwe 12, baadhi yao wakitaja 14, baadhi yao wakitaja 16. Lakini katika kikao hichi leo taarifa ambayo kwamba tumeipokea na imepita rasmi ni kwamba msimu wa ligi wa 2017-18 vilabu ambavyo vinatakiwa kucheza ligi kuu ya soka Zanzibar vitakuwa ni vilabu 12. Na kamati tendaji mara tu baada ya kumalizika kwa ligi ambayo tunaendelea nayo, swala hilo linaenda moja kwa moja kwa umoja wa vilabu ambao watakaa na kuamua mfumo gani au njia gani ambao kwamba wataitumia kuweza kuzipata timu hizo 12. Badala yake umoja wa vilabu wataliwasilisha kwa kamati tendaji na kamati tendaji itakaa kuangalia kile ambacho kwamba kimetumwa na wenzetu umoja wa vilabu. Ikiwa kamati tendaji itaweza kutoa maamuzi, maana yake maamuzi yatatolewa katika kamati tendaji, na ikiwa pia kamati tendaji itakuwa nayo imeshindwa, basi swala hilo litakwenda kuamuliwa na mkutano mkuu wa ZFA. Lakini swala nyingine ambalo pia niliwahi kupata masuala hususan kwa wenzetu wa vyombo vya Tanzania bara na baadhi vya ndani kuhusiana na wachezaji wa Zanzibar kuhusu kuchezea timu ya taifa. Kuna mkanganyiko ambao kwamba uliwahi kujitokeza, baadhi yao wanasema kwamba Zanzibar sasa hivi tumeshakuwa wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu na upande wa pili wenzetu pia Tanzania bara nao ni wanachama, kwa hiyo tutakuwa kuna timu ambazo kwamba kila upande zinajitegemea kwa timu zake za taifa. Suala la pasipoti, niliwahi kutoa ufafanuzi nyuma kwamba hakuna chama chochote cha mpira au cha michezo kinachomiliki pasipoti. Pasipoti ni mali ya nchi, si mali ya chama cha mpira wala si cha chama chochote cha michezo. Kwa hiyo swala hili la pasipoti bado liko kwenye nchi. Lakini sasa kwa wachezaji ambao kwamba watatumikia timu ya taifa ya Zanzibar baada ya kupata mwongozo kutoka kwa uongozi wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, ni kwamba mchezaji yoyote wa Zanzibar ambaye kwamba pasipoti yake imetolewa Zanzibar, maana yake tunasema imekuwa issued Zanzibar, maana yake huyo atakuwa ni mchezaji halali wa kuchezea timu ya taifa ya Zanzibar. Hata kama sasa hivi anaishi Kigoma, lakini pasipoti yake imetolewa hapo nje uhamiaji Zanzibar, basi huyo ana haki ya kuchezea Zanzibar. Kwa hiyo ili swala liwe wazi kwamba mchezaji ambaye ataitumikia timu ya taifa ya Zanzibar ni yule ambaye kwamba atakuwa na pasipoti ambayo imekuwa issued Zanzibar. Lakini pia katika kikao cha leo mwenyekiti wa soka la wanawake alipitisha hoja ya wachezaji ambao kwamba waligomea timu ya taifa ya wanawake iliyoelekea nchini Uganda mwezi Septemba 2016 katika mashindano ya CECAFA Challenge, kwamba wachezaji wale kwa sababu sasa hivi tumeshaingia ukurasa mwingine, basi waweze kuachiwa huru, kwa maana kwamba iondolewe ile adhabu yao. Na kwa kweli kamati tendaji ilipokea hoja hiyo na bila mjadala au bila kikwazo chochote, kwa sababu tuliona kwamba sasa hivi wameshajua nini ambacho kwamba kilitokezea na wameshajua athari ambayo kwamba ilitokezea. Sote ni mashuhuda, wakati viongozi wetu waliporudi nchini Ethiopia, wachezaji wale baadhi yao wengi tuliwaone pale uwanja wa ndege wakijumuika na wenzao Pasipo hata kufinyika nyuso, kwa sababu walishajua nini kilichotokezea. Kwa hiyo kamati tendaji ya ZFA imekubali na tunaweza tukasema kwanza kuanzia tarehe ya leo kwamba wachezaji wale ambao kwamba tunasema waligomea timu ya taifa wakati ilipoenda katika mashindano pale nchini Uganda, basi wako huru na tutawatumia katika mashindano yetu pamoja na ligi zetu ambazo kwamba zitaandaliwa kwa upande wa soka la wanawake. Kwa hiyo baada ya hapo pia suala jingine ni kwamba katika kikao cha leo imepitishwa tarehe 8 na tarehe 9 ya mwezi wa 4, kwa maana mwezi unaofuata 2017, siku ya Jumamosi na Jumapili, kwamba utafanyika mkutano mkuu wa dharura wa chama cha mpira wa miguu Zanzibar, na mkutano huo tunatarajia utafanyika kisiwani Pemba kwa ajili ya kwenda kuanza kupanga mikakati ya yale mambo ambayo kwamba tunatakiwa kwanza tuwafanye kipaumbele, likiwemo suala zima la kuweza kuifanyia marekebisho katiba yetu ya chama cha mpira wa miguu Zanzibar. Kwa hayo machache kwa upande wangu, kama kuna suala tayari kuweza.